ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia, ili uendelee kupata habari zote ambazo tunakuwa tumekuandalia. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linapenda kutoa taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa wawili ambao ni Nyakindi Antoni mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa nchi jirani ya Burundi, na Ibrahimu Elisha mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa Ngara mkoa wa Kagera, kwa tuhuma za wizi wa pikipiki tatu mali ya halmashauri ya wilaya ya Sengerema idara ya afya. Tukio hilo lilitokea tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2023 muda wa saa 9 usiku huko katika kituo cha afya Mwabaluhi kata Nyatukara wilaya ya Sengerema, ambapo wahalifu hao walivunja ofisi ya mganga mkuu wa wilaya hiyo na kuiba pikipiki hizo zote aina ya Yamaha zenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 11,850,000 na kwenda kuziuza wilaya ya Giteranyi mkoa wa Mazaganzira nchini Burundi. Watuhumiwa wote wamehojiwa kwa kina na jeshi la polisi, watafikishwa mahakamani baada tu ya kukamilika upelelezi. Katika tukio lingine, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia Innocent Juma mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Kiseke, kwa sababu za kiupelelezi kwa tuhuma za kumjeruhi Oliver Asheri mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Nyasaka wilaya ya Ilemela. Tukio hilo limetokea tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2023 muda wa saa 8:30 mchana maeneo ya Msumbiji kati ya Nyasaka, baada ya Innocent Juma kumpigia simu Oliver Asheri na kumtaka afike katika kiwanda cha kutengeneza pipi kiitwacho Jusa kilichopo Nyasaka Kiloleli. Baada ya kufika eneo hilo, ghafla alijitokeza mke wa Innocent. Baada ya hapo alijitokeza mke wa Innocent Juma aliyefahamika kwa jina la Flazia Celestini na kuanza kumshambulia na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake. Hivyo jeshi la polisi bado linaendelea na jitihada za kumtafuta na kumkamata mtuhumiwa aliyetoroka baada ya kutenda kosa hilo la kumjeruhi Oliver Asheri, chanzo kikiwa ni wivu wa kimapenzi. Oliver alipatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa Sekou Toure na hali yake inaendelea vizuri. Hivyo jeshi la polisi linawataka Watanzania wote kuendelea kutoa ushirikiano pindi wanapoona viashiria vya uhalifu ili kuweza kuendelea kutokomeza vitendo hivyo. Na usisahau kusubscribe AJ Online TV.
Ya Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza, tunapenda kutoa taarifa za mafanikio katika jitihada za kuwatafuta wahalifu ambao wamefanya vitendo vya kihalifu katika himaya yetu. Ni kwamba Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao kwa majina ni Nyokindi Anatori, ana umri wa miaka 44 na ni mkazi wa Burundi, yeye anaishi Burundi, na wa pili ni Ibrahimu Elisha miaka 35, mkazi wa Ngara mkoani Kagera. Hawa watu wamekamatwa kwa tuhuma za wizi wa pikipiki tatu mali ya halmashauri ya wilaya ya Sengerema katika idara ya afya. Ni kwamba siku ya tarehe 20 mwezi wa 8 majira ya saa 9 za usiku huko katika kituo cha afya cha Mwabaluhi katika kata ya Nyatukara wilaya ya Sengerema, wahalifu walivunja ofisi ya mganga mkuu wa wilaya hiyo na kuiba pikipiki hizo zote ambazo ni aina ya Yamaha zenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 11,850,000 na kwenda kuziuza wilayani Giteranyi mkoa wa Mazaganzira nchini Burundi. Watuhumiwa wote baada ya kuwa wamekamatwa kufuatia operesheni kali na ufuatiliaji wa hali ya juu uliofanywa na askari wa idara ya upelelezi katika wilaya ya Sengerema, lakini pia wakishirikiana na askari wa jeshi la polisi katika wilaya ya Ngara, tulifanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa hao ambao kimsingi baada ya kuhojiwa wote wamekiri kuhusika na wizi huo wa pikipiki. Mtuhumiwa mmoja kati ya hao ambao amekamatwa, yeye alikuwa ni mlinzi, na baada ya tukio hilo la wizi katika halmashauri hiyo kufuatia tukio la uvunjaji na kuiba hizo pikipiki, yeye alitoweka Lindoni katika mazingira ya kutatanisha, lakini hatimaye hiyo operation iliyofanyika pia imeweza kumkamata. Kwa hiyo watuhumiwa hao wameendelea kuhojiwa na uchunguzi utakapokuwa umekamilika, wote wataweza kufikishwa mahakamani kwa kosa hilo la wizi wa pikipiki hizo. Na pikipiki hizo zote tatu kwa sasa zimekwisha letwa na zimehifadhiwa katika mojawapo ya vituo vyetu na tutakwenda kuzionyesha. Na nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi kuacha kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza liko makini katika kuhakikisha kwamba tunawabaini wahalifu waliofanya uhalifu popote pale walipo, na hatua kwa mujibu wa sheria zitachukuliwa, tena hatua kali. Lakini pia kuna tukio lingine ambalo nalo ningependa kulitolea taarifa, ni kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunamshikilia mwanamume mmoja ambaye anaitwa Innocent Juma. Huyu ana umri wa miaka 35 na ni mkazi wa Kiseke. Ameshikiliwa bwana huyu kwa sababu za kiupelelezi kwenye tuhuma za kujeruhiwa kwa mwanamke ambaye anaitwa Oliver Asheri, ana umri wa miaka 21, mkazi wa Nyasaka katika wilaya ya Ilemela. Ni kwamba siku ya tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka huu, ilikuwa ni muda wa saa 8:30 za mchana, huko maeneo ya Msumbiji katika kata ya Nyasaka, Bwana Innocent Juma aliamua kumpigia simu binti aitwaye Oliver Asheri, ambaye binti huyo alikuwa ni mfanyakazi wake katika kiwanda cha kutengeneza pipi kiitwacho Jusa. Lakini binti huyo kwa wakati huo alikuwa amesimamishwa kazi. Hivyo Bwana Innocent Juma alimpigia simu huyo binti na kumwambia afike pale kiwandani kwa ajili ya kuongelea swala lao lililopelekea kufukuzwa kwa binti huyo kazi na ikiwezekana aweze kurudishwa kazini. Baada ya binti huyo kuwa amefika katika kiwanda hicho cha kutengeneza pipi, ndipo ghafla alijitokeza mwanamke aitwaye Efrazia Celestine. Huyu Efrazia Celestine ni mkazi wa Kiseke na ni mke halali na wa ndoa wa Bwana Innocent Juma, huyu ambaye nimesema tumemshikilia. Mwanamke huyo alivyojitokeza alianza kumtuhumu binti aitwaye Oliver Asheri kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mume wake Innocent Juma. Hivyo alichukua wembe ambao alikuwa amekwisha uandaa na kuanza kumshambulia binti huyo Oliver Asheri kwa kumkata na wembe sehemu za kichwani na mikononi, huku akimwachia majeraha makubwa. Baada ya kufanya tukio hilo, binti huyu alidondoka chini na kupoteza damu nyingi, lakini huyo mtu aliyefanya tukio hilo baada ya kuona vile aliamua kukimbia. Jeshi la polisi tunaendelea kumsaka huku tukiwa tumemshikilia mume wake kwa tukio hilo, kwa sababu yeye kimsingi ndiye aliyempigia binti huyo simu ili aje, alafu haya yakatokea. Huyo mwanamke sasa hivi hajulikani alipo, lakini jitihada kubwa za jeshi la polisi zinaendelea ili kuhakikisha kwamba anatiwa mbaroni. Pamoja na hayo, huyo majeruhi aliendelea kupata tiba baada ya kupata PF3 katika hospitali ya serikali na sasa hivi hali yake inaendelea vizuri na amekwisha ruhusiwa kutoka hospitali. Jeshi la polisi linamtaka mwanamke huyo popote pale alipo ajisalimishe ili aweze kuja kukabiliana na tuhuma dhidi yake za kujeruhi. Sambamba na hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kutoa wito kwa wakazi wa Mwanza, wacha kujichukulia sheria mikononi kutokana na haya mambo ya wivu wa kimapenzi. Kama kuna changamoto yote inayohusiana na wivu wa kimapenzi, basi ni vema taratibu za kijamii, taratibu za kifamilia zikafanyika katika kutatua mizozo hiyo, badala ya kujichukulia sheria mikononi na kusababisha majeraha au hatua mikononi zinaweza kusababisha pia watu kupoteza maisha. Kwa hiyo binti huyu atakapokuwa amekamatwa atachukuliwa hatua, mama huyo atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Hayo ndio matukio mawili ambayo Kuyatoa katika taarifa yetu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.